Hello and welcome to the No News on this last week of 2024. My name is James Girango. Na kama kawa, Kenya inakuanga place ya madrama na vitu huanga zina unfold 24/7, and this week is no different. 25-year-old man Wanyonyi Simiyu went ahead kuconfess kwa church that amekuwa akiwaibia, and in fact hata sio church moja, ni churches mingi.
Uliiba, unakubali?
Yes. Yes. And others. So I wanted, yeah.
And others. Sasa hata wamepekea kosa kidogo.
Yeah, that's the
Umesema Sitam Church Valley Road, gani tena?
Sitam, Redeemed Thika, Thika, yeah, CFF Kiambu.
Redeemed, Thika, CFF Kiambu, wapi tena?
Akiconfess he wanted forgiveness, but instead the church ikampeleka mbele kwa koti. By any chance, hii kanisa inaweza kuwa imesue Yesu? Speaking on the abductions zenye zimekuwa zikihappen in the country, the president seemed to blame indiscipline, nidhamu, utovu wa nidhamu, and akasema that the government haina responsibility yoyote ya kuparent watoto.
The government of Kenya cannot parent your children. Every parent must do their job.
Basically aliconfirm ile phrase ya serikali sio mama ya mtu. Zambia, two witch doctors wamekuwa arrested for trying to bewitch the president. Hebu sijui kama una get hiyo. Lakini hapa Kenya, our president aliita mganga State House.
Si muliona hata ule mganga?
Zimbabwe sex workers watakuwa sasa wanakubali payment in form of mahindi na maharagwe. Sikujua currency yao imeharibika hivyo that wamerudi sasa mpaka kwa barter trade. Utakuwa unaenda unapeleka mahindi unapatiwa rose coco. Nairobi's governor Johnson Sakaja alitoa list ya zile ngoma amekuwa akisikiza hii mwaka, and instead Nairobians wamekasirika mbaya sana because instead ya huyu jamaa kutusikiza amekuwa akisikiza mziki. In return tumeamua 2027 tutamfanyia face the music. Jose Chameleone, one of the greatest talents that Uganda wamai export, is currently sick and admitted in hospital. We wish you a quick recovery. But his son Abba Marcus amechukua hii chance na amekuwa akisema vitu very controversial kuhusu babake. Kama alisema that hajaichukua headphones akasikiza mziki yake, hajawahi pia hata akamshukuru kuhusu kukua akimlipia fees because hiyo ni responsibility yake, and also basically amekuwa tu akiongea mbaya. Like father like son, Abba Marcus sasa ndiye amekuwa Chameleone, ameamua kuonyesha baba yake true colors. Hello and welcome to the No News on this last week of 2024, and this is